Tunaambiwa win is a win, we'll take it kama wazalendo, though for me still not convincing.
Hapo nje vijana wako na talent. Wasichukue tu jina tu ati sijui ni nani sijui.
Bobby Jabilo, mbona usemi
Wachukue talent.
Because if the standards are low, then the material that is getting at the national team is shit. But if the
Harambee Stars chance yao ya kupiga hatua bado iko. No, wanahitaji tu only a one point ama ushindi.
Having these kids coming together, let us build a team around them, alafu tukuwe na continuity.
Siku zote, siku zote mzee, siku zote mwa, siku zote wewe jua.
Usikuwe na vested interest kwa national team. You cannot call me nikuwe kwa technical bench ya national team na I'm a football agent. So nitaita tu wachezaji wangu na nitawapatia nafasi whether they are good or bad, because mimi niko hapo kibiashara, nataka kuwauza. Let us not do that in the national team like in the previous regime.
Kenya live.
Yeah, now it's all about ticketing, right? And you can see from the look of things, the arrangement, how it has been done. Today is Kenya Harambee Stars versus Morocco at the Moi International Sports Center, Kasarani, but later on at Nyayo Stadium, it's gonna be niaje? Zambia playing against Angola, right? So you can see the barrier, how people are supposed to be operating. This one side of the road has been closed down for the ticketing purposes. You can see, you go round, rotate, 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 then you go through this chamber here, where you are going, you're going to be checked. It's a checkpoint, right? So from the look of things, it has been closed down, this whole highway. A very small area, but there are other outlets or avenue where you're supposed to use. So ladies and gentlemen, this is Nyayo National Stadium, where AFCO or CHAN tournament, or fixtures are being held at. So let us go, let us see how it's going to pan out. This is your man or your boy, Bonga Tube himself, Michael Were Muhusia. You can see I'm enjoying it alone. Eh? Naona mpaka huko nyuma there's nobody. This is my road today, alone. Just have a look at it. Yeah, nicely done. It's all about coordination. So I'm going to use this route. I'm going to use this route. You see, here's gate 7. And you can see the arrangement, how it has been done, just to manage or control the flow of fans to this venue. See, it's nicely done, ladies and gentlemen. So we are trying to figure it out slowly by slowly. You see, these are the generators, power supply for production purposes, just in case power goes off, right? See, there's a lot of improvement. Wow, see the generator there for power purposes. I think in terms of crowd management and ticketing, they really tried as much as possible to factor in the most important things, right? Safety and organization of the fans. Wow. So this is Nyayo National Stadium, ladies and gentlemen. Very, very nice organization from the look of things. And for sure, we are still enjoying all these international games or matches for that matter. Yeah, there's a good flow. Wow, so these guys.
Yeah, against the Democratic Republic of Congo. You see, this is Nyayo National Stadium, ladies and gentlemen, where a good number of dignitaries gonna be streaming in for an international match. You see, nicely done. Nyayo National Stadium from 1982 to 1985 upon its completion. And here we are. So nipo mjengoni kufanikisha mawili matatu kuhusiana na michuano ya kimataifa. Niaje? Yeah. Jamaa anafanya kwao hapa mzee. Harambee imeshinda bana, unazungumziaje bana mtu yangu?
Ndio.
Harambee imeshinda bana. Na hii ndio kundi letu hili.
Hebu ongea wewe.
Kevo, Harambee imeshinda, wakaa hapa bana mtu yangu. Na hii nguo yako ambayo timu ovyo hii. Harambee imeshinda, unazungumziaje sasa? Na wako na Angola na Zambia pia. Same group.
Sisi tunangoja tu washindi. Hiyo tu ndio tunangoja.
Aha. Na unazungumziaje hizi michuano ya CHAN?
Michuano ya CHAN. Michuano ya CHAN iko tu sawa.
Iko sawa. Raha sana kuona timu za kimataifa mzee.
Raha kabisa.
Yeah, you see, after the Zambia versus Angola, Zambia versus Angola game, the stadium is now empty. Very nicely maintained, very, very nicely lit. You can see those floodlights in the four corners of this magnificent stadium. Guys, I'm at the Nyayo National Stadium in Nairobi. Game imekuwa safi sana. So guys, wanajaribu kudirig. Naona kama hii ni boom mic, eh? In terms of production, right? So hii wiring imewekwa mpaka kesho, kesho kutwa. A lot of work is being done here. So my friend forgot something. That's why I've come to check. Yeah, so let me talk to this guy, man. I can see he's derigging. Young man, I can see you are busy after the Zambia-Angolan game.
Yes,
You're the sound man. How is it?
We have to make them secure for the next match.
Oh, see, these are the boom mics or what?
Yes, the boom mics.
How is it? How does it operate?
It's connected to the mixer.
Yes.
So this only picks the effects on the pitch.
The players' movements.
Yes, players' movements, players' voices. Yes.
Wow, this is great, man. So you are in the sound department.
Yes.
Wow, that's great. So you monitor all of this.
Yes.
How many places? Four corners or
There are 8 microphones.
8 microphones?
Yes.
Very expensive.
Very expensive indeed.
Wow, guys, this is a sound man here, and there are always several of them. So there's another one here.
Yes.
Wow, this is great. Yeah. So what about the cables? You leave them here?
Yeah, the cables will stay here.
Okay.
Yes.
Thanks, man. All the best.
Cheers.
Wow. This is great. Wow, now look at the field or the pitch. Nicely done. And these are the adverts board, right? Advertisement boards. So this is the Mambo. The goal post. See? So this is the goal post. Yeah, at the Nyayo National Stadium. So one of the boom mics is always positioned there. You see how nicely this beautiful stadium has been taken good care of. See? Yeah. So tunasubiri next match, Kenya Harambee Stars versus Kenya versus Zambia, Chipolopolo. Chipolopolo apparently have lost two important or crucial games. Yeah, that is against Angola and also against DRC, Democratic Republic of Congo. So the next encounter, they're going to meet Harambee Stars of Kenya, of which it hasn't lost any match, but have secured two important or crucial wins. That is against Morocco 1-0 and against DRC 1-0. Not forgetting they went to 1-1 against Angola. That's a draw. So, ladies and gentlemen, kindly remember to subscribe Bonga Tube Media and Habari 254. Yeah, very, very important for more content. So those are some of the stewards. You can see there's so many of them. The security department, they're playing a very important or crucial work here at Nyayo Nation Stadium. So you can see most of them, they're really making it happen. So nice. Nguyas. See, the security, they're doing a marvelous work. The kind of work they're doing here, honestly speaking, it's all about crowd control. All of them. Mtunguyas, vipi? Eh? CHAN 2024.
Naam.
You see how things are. This is the tunnel, man.
Ndio tunnel hii.
Tunnel jamaa wanaingilia.
Lakini ilibadilishwa, zamani ilikuwa kule.
Oh, wameweka mpaka camera. You see this camera, maze? Oh, kumonitor how they are entering. Wow. Wow. Kimataifa sana mzee.
Si tuingie hapa.
Wow. CAF.
Aha.
Yeah, so mazee tumeshuhudia ilikuwa ni kwa sababu light huko.
Sogea kama Ah.
Kenya versus no, Harambee Stars versus Morocco. Wengi mazee walikuwa wameona haiwezi, na hatimaye tumeshuhudia tena Zambia versus what?
Ah,
Zambia versus Angola.
Unaambiwa win is a win, we'll take it kama wazalendo. Though for me still not convincing. Manake kuna timu ambazo tunaangalia katika makundi mengine kama kule Uganda, unaangalia kule kuna taifa la Uganda, Uganda Cranes, kuna Algeria, South Africa. Ukienda kule Zanzibar nimeona Senegal, Nigeria ambao ni wazuri sana. Watanzania unaweza sema huko kwao labda hawakuwa na mataifa ambayo labda yanaweza kuwa ni magumu sana kama labda sisi, lakini hata ukipatana na Tanzania na Mauritania jua kuna kijasho, hata hiyo Burkina Faso. Aidha niseme hivi, ningependelea kuona vijana wa timu ya taifa, let us have continuity, maintain these boys hata kama manake kuna mchezaji wa Sudan, yule captain wa Sudan yule Madrid yule, I think I saw that guy the last time when Kenya was coached by Stanley Okumbi.
Consistency.
Kuna friendly tulicheza pale, ilikuwa Kasarani. We were doing commentary in that game, Kenya versus Sudan, and that guy was there. How many years down the line bado yuko. Let us have continuity with the boys. Let us use this CHAN as a development procedure or strategy for us kuweza kujipanga kwa mechi zijazo, because for me Kenya is a work in progress. Ilikuwa taifa ambalo limeoza. Kwa hivyo kama tunaweza chukua muda tutengeneze vijana, alafu tuangalie labda kuanza miaka 4 kutokea hapa, 5 kutokea hapa, manake hata hayo mataifa ambao sisi huwa tunashabikia yametengenezwa kutoka sehemu fulani.
Coach McCarthy, mazee, this, for the second time in a row unacheza pungufu mzee, umepigwa red card, red card.
Benni alikochiwa na Mourinho, and the highlight of his career, he played at Porto and he won the Champions League. We all know Mourinho. That sometimes you see how he's crazy like Mourinho, atafunga bao, like he's so passionate about the sport. The most important thing, we got the win or we got the points. That's the most important thing. You don't lose. Hata kama ni mbaya sana, you get a point. So I like the tactics of Benni. I like the tactics of Benni.
Wow. Maybe in terms of wachezaji, the kind of players ambao wako nao in terms of maybe in each and every position, especially backline or defenders for that matter.
I kind of feel like Benni bado anasoma wachezaji wake, ajui wachezaji wake. And for this purpose reason, I believe that FKF should do something in terms that yes, tunamlipa, mtafutie makao hapa. Reinhard Fabisch used to live here. Reinhard Fabisch alikuwa, the late Reinhard Fabisch alikuwa anakuja mitaa Makongeni, Jericho, Ziwani, anatembea anaenda Kitale huko kote. He knew players wa Kenya. He knew how they behave. Anakufuatilia mpaka kwa club, anaongea na kocha wako. At that particular time, by the time unaita mtu national team, you already know this person. Si ati unastukia tu. When the coach is Pia atazame ligi zetu. Let the coach also have a say on how the standards of the league are, because if the standards are low, then the material that is getting at the national team is shit, but if the standards are high, then the material is getting is high. So he should have a say even in the league, azungumzie labda viwanja, infrastructure, vitu kama hizo, and more so wacha yeye mwenyewe achague wachezaji. So akiishi hapa atafutiwe nyumba, hata kama mke wake na watoto watakuja sawa, lakini hayo ya hapa, kama AFC Leopards inacheza na Gor hapa, aje aone hiyo mechi. Kariobangi Sharks wacheza na maybe Nzoia ama some team, let him go and watch that match, so he will familiarize himself with how our players play, our style of play, because unajua kila taifa liko na culture yao. For example, ukienda South Africa wana mili midogo midogo lakini gonga gonga mingi. Ukienda mataifa ya magharibi mashariki wanatumia maguvu sana na pia wana kasi. Kwa hivyo kama we ni kocha leo kama Eric Chelle ambaye unafunza Nigeria, lazima uunde mfumo kulingana na jinsi wachezaji wako wanao uwezo. Kwa hivyo I would say for Benni, wacha akae hapa na sisi, let him stay here.
Aha.
Yeah.
Na pia unaangalia some of these young guys, wakina Siraj wamepewa opportunity, wakina Alpha Onyango, unaangalia huyu Badi Javia mtaa.
Lewi. Kutoka Hamza. I like that. I like that because that I remember Reinhard Fabisch from ile kikosi ya Vojo. Basically I believe Musa Otieno tu ndo alibaki. He brought some very very new and strange names, lakini sisi watu wa mtaa tulikuwa tunajua kina Saif Mutie, tulikuwa tunajua kina Uchi Cantona, tulikuwa tunajua kina Odhis Baresi. So we kina Eric Omondi Tojo, we knew these guys and we knew how good they are.
Tojo.
But unajua for the public, wale ambao hawakumjua, hawakuwa wanajua vijana, wakasema kina nani, but eventually they started gelling. They started exactly Kaki, unajua kina Kambo, Oscar Kambona.
Wakina Josiah Ugo.
So I believe that having these kids coming together, let us build a team around them, alafu tukuwe na continuity. Isiwe tu tunakuwa na national team hii ya CHAN and then tutakuwa na mashindano mengine and then you have another 15 guys coming in. Hapo hakuna mahali tunaenda.
Ni biashara mzee.
Ni kama biashara. Let us not do business with these boys. Let us not use the national team as a platform to make business where we are dishing out cups, because maybe mi ni agent na nina player wangu pale. Do not, usikuwe na vested interest kwa national team. You cannot call me nikuwe kwa technical bench ya national team na I'm a football agent. So nitaita tu wachezaji wangu na nitawapatia nafasi whether they are good or bad, because mi niko hapo kibiashara, nataka kuwauza. Let us not do that in the national team like in the previous regime. We've seen that before in Kenya. So let it be on a fair platform. That's why ningependa McCarthy pia aende aone NSL. Ukiangalia NSL yetu kuna kijana kama Verono Mbima ambaye ameenda Gor Mahia, alifunga 22 goals Darajani Gogo. Elias Mugane Fortune Sacco alifunga 22 goals. Timothy Ndayala Luanda Villa alifunga 19 goals. Why are not these kids being involved in the national team? NSL is as equal stronger. Mbona wapewi nafasi kwa national team? Ukiangalia goalkeeper wa Kenya Police kama Job Ochieng, 13 clean sheets out of 34 games. Kwa nini hayuko kwa national team? So let us use the national, wacha ikuwe on merit. Najua na unajua vitu zingine ni numbers. Kama wewe ni striker kufunga mabao mengi, mbona uko kwa national team? Kama wewe ni goalkeeper umecheza mechi nyingi na umefunga mabao machache, kwa nini hauitwi katika kikosi cha taifa? So those are some of the questions ambazo nafaa tuulize, na si ati ni fitina, si ati ni roho chafu, si ati ni wivu. Mimi kama Mkenya mzalendo na mtozo ushuru, nina haki pia kuuliza maswali.
Lakini ukipa Omondi unaona anafanya kazi mzuri pia.
Si mbaya, si mbaya, na tunamtakia mema lakini by numbers leo huwezi pata alama ya A ya juu, alafu tutajiuliza kwa nini Michael Were Mukusa hayuko katika chuo kikuu cha Nairobi, alama ya A katika KCSE, lakini Andenga Odinga alipata alama ya cha ya chini ama ya D, lakini yuko katika Nairobi University.
Waongezwe tu.
Kwa hivyo lazima tuulize haya maswali, why you not at the university? You are university material. It's the same same at football.
Umeamua kwenda Polytechnic.
You cannot be a top performer and you're not in the national team. That should be a question that we should be asking. Our top performers in the KPL, some of them are not in this national team. So we should be asking these questions.
Mwisho, Harambee Stars wamepata ushindi dhidi ya Morocco. Next ni Zambia. Bado tuna nafasi ora.
We still have a point because at 7 points, Harambee Stars 7 points, top of the log. I believe a win or a draw, we are going through. A win, mathematically, na Angola imeshinda hapa leo.
Aha.
Mathematically, we are safe. No problem.
Wow. Rama, ama ni inakuwaje bana? How was it? Ulionaje ngoma mzee? Harambee Stars chance yao kupiga hatua?
Harambee Stars chance yao ya kupiga hatua bado iko. No, wanahitaji tu only a one point ama ushindi waweze kucheza quarter final pale Kasarani.
Ulionaje game sasa leo?
But leo nimefurahia mavijana wangu wawili walipatiwa nafasi, Siraj na Badi, na wakaonyesha kwamba wanaweza. So Tuna imani na hao vijana na tunawaambia tu kocha kidogo aongeze kasi kwa hiyo team ili tuweze kuona performance nzuri.
Hatuwezi sahau mashabiki bana pia.
Hatuwezi sahau mashabiki, mashabiki ndio wamebeba team sana leo pia. Morocco walikuwa wametulia, wamekuwa wametulemea sana, but wachezaji walifuata instruction ya coach, so they were good.
Kitu moja kucheza less two games.
Yeah.
What does this show in terms of character?
Indiscipline, that's indiscipline. Mostly inakuanga indiscipline, but ya leo haikuwa na shida yoyote. Ya leo ilikuwa tu okay, si wote tulikubali. It is what it was. Yeah, but I think next game Harambee wata improve.
Wow, thanks a lot man. Ramasali mwenyewe. Ladies and gentlemen, kumbuka kusubscribe Bonga Tube Media and Habari 254 kwenye YouTube pamoja na Facebook platform. Kwa Facebook page utatupata pia vile tukifanikisha mengi. Hadi wakati mwingine kutoka uwanja huu wa Taifa wa Nyayo jijini Nairobi, niite Bonga Boli Michael Were Mohosia.
Deno sijui apige mimi nimwambie hiyo
Unasema Harambee kawaida kupigwa red.
Na tuletewe Arsenal na tupigwe red.
Unazungumziaje ushindi wa Harambee bwana mti yangu?
1 million FC, 1 million FC.
Harambee siku zote imekuwa poa, tumekazana, lakini sasa siku hizi haiti ushindi, inaitwa Harambee 1 million.
Si Harambee Stars. Si Harambee Stars. Nyayo, niko Nyayo tuongea.
Harambee 1 million.
Unacheza kama Arsenal. Kaka Gyökeres.
Gyökeres.
Watu wanapigana.
Siku zote, siku zote mzee, siku zote mwa, siku zote we jua.
Unaonaje sasa Harambee bwana mti yangu?
Harambee Stars siku zote.
Benni McCarthy unamzungumziaje?
Wameona leo. Morocco wanajua. Habari tayari washabeba, wapeleke kwao.
Vijana wanajua ball, vijana wanajua.
Vijana wanajua ball.
Vijana wanajua ball.
Vijana wanajua ball.
Vijana tumechemka.
Talent.
Tukiendelea hivyo Unaona
Mashinani.
Ambia Ruto wenye ametengea maplayer pia tengea mafans.
Mafans pia.
Mafans
nje vijana wako na talent. Wasichukue tu jina tu ati sijui ni nani sijui.
Bobby Jabilo, mbona usemi namba yako?
Wachukue talent. Hivyo ndio tunataka.
saa hizi wale vijana wamepewa nafasi wakina Ogambo, wakina nani?
Hao vijana wako sawa. Hivyo ndio tunataka. Hapa chini kuna talent, lakini sio ukienda huko mnachukua jina kubwa kubwa.
Aha.
Mnaua pia talent kwa ground.
Muhimu sana baba mti yangu. Sawa sawa. So umesema Kenya milele.
Kenya milele siku zote.
Kenya live. Kenya siku.